Zaidi ambayo inazungumzwa ni kuwa alisema alienda kwa P Diddy. Watu wengi wameenda kwa P Diddy. Ndio maana juzi kwa tunacheka tulikuwa tunaona eti kuna picha Manchester na P Diddy. Hata picha Manchester na P Diddy unaweza. Maana yake ndio maana nasema kuna vitu ambavyo watu wanavirelate, kila kitu ni ngono ambavyo watu wanapenda kuongelea. Kwa hiyo at the end of the day this is music industry. Kama uko kwenye music industry kwenye level fulani, lazima utakuwa umekutana na watu kama hao. Lakini it doesn't mean everything ina relate katika masuala hayo. Na kwa sababu habari ni habari, watu wanataka kuichukulia katika kutrendisha kitu. Sisi tunachukulia kila kitu ni positive kwetu, kwa sababu at the end of the day we turn to the money.
Okay. Labda tu malizie kwa kutaja tu wasanii ambao unawamanage mpaka sasa hivi, kwa sababu wengi wamekuwa wakijiuliza bwana, Sallam ni mbona tunasikia na manage wasanii wengi lakini wengi hawajui kwa majina, watu wanamjua tu ni Diamond tu, ni Diamond. Labda pengine kwa kumalizia tu.
Mimi nafanya kazi biashara na msanii yoyote inapofika. Sawa, ndio maana nasema hata Diamond sio kama na manage Diamond. Kwanza uelewe kwanza Diamond anajimanage mwenyewe kwa nafasi kubwa.